Mpenzi mtazamaji wa Bienve TV, huu hali gani kwa sasa? Natumaini wewe ni mzima wa afya kabisa, lakini kama bado mwili una changamoto ya kimadhaifu, basi nakupa pole, ila Mungu atakusaidia. Nakukaribisha kwa mara nyingine tena kwenye kipindi chetu cha The Artist, na ukiangalia mazingira ambayo niliopo ni mazingira tulivu yenye upepo mwanana na hewa kama kawaida. Mtangazaji ni wako niite L William. Na kwa siku ya leo tumekuja kutembelea maskani haya, ni kwaya fulani fulani hivi ambao tupo nao hapa na watakwenda kujitambulisha wenyewe kwa majina yao.
Namshukuru Mungu kwa kunijalia tena kupata nafasi kama na hii. Kwa majina naitwa Riti Stanislaus, ni mwimbaji wa OK Gospel Music. Asanteni.
Ya, kwa majina naitwa Benjamin Chaben, naishi katika kijiji cha Ode. Ya, mimi ni mwimbaji wa K Gospel Music.
Ya, kwa majina naitwa Johnson Chaben, nimetokea katika kijiji cha O2 na mimi ni mwimbaji wa OK Gospel Music.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pasco Bupeke Lambert, ila kwa majina yangu ya usanii naitwa G Pasco. Ndo majina yangu hayo kabisa. Mimi ni mwimbaji wa OK Gospel Music, ndo lebo ambayo tunataka kuianzisha sasa hivi.
Ya, kwa majina naitwa Zefina Stani na namshukuru Mungu kwa uzima alionipa. Asante sana.
Ya, kwa majina naitwa Lydia Manu. Mimi ni mwimbaji wa OK Gospel Music.
Ya, kwa majina naitwa Ada Kabandilwa na naishi kwenye kijiji cha K179.
Mtazamaji wa kwetu, nafikiri umeenda kufahamu jina la kila mmoja wetu ambaye ni kundi la OK Gospel Music. Na nafikiri pia tutakwenda kuongea tu kidogo, kufanya mazungumzo nao kuhusiana na kikundi chao hichi cha OK Gospel Music, na nafikiri utakwenda kuwasikia.
Bienve TV.
OK Gospel Music ni kundi la kwaya ya Injili au?
OK Gospel Music ni lebo ya mziki wa nyimbo za Injili. Kwa kuna wasanii fulani nataka wasanishiwa kwenye OK Gospel Music, kwa ndo hivyo.
Yeah, na OK Gospel Music ilianza harakati zao za uimbaji mwaka gani na tarehe gani?
Nilivyoanzaga mziki mimi sijui, lakini OK Gospel Music hii bado ina muda mdogo sana, yani takriban miezi 6 sasa hivi toka ianzie na mpaka sina sajili.
Haujui. Miezi 6. Aha, yani bado ipo changa changa kabisa.
Okay.
Nafikiri mnaendelea na uimbaji kama kawaida.
Kama kawaida kabisa tunapambania.
Yeah, toka mwanze kuimba mwishowe kurekodi nyimbo ngapi?
Yani toka OK Gospel Music ianze kuimba imesha, yani kifupi tumesha rekodi. Yani tunapanga tuandae albamu, hiyo albamu ikishaenea afu ndo tunafanyia video, naamini na mimi nitafanya kitu kama hichi ambacho tunakifanya leo.
Ndiyo. Yeah, lakini naamini hamjawahi kutoa muziki wowote kati ya audio na video.
Yani hatujasambaza mziki ila tumeshatoa mziki.
Yeah, mshatoa muziki. Na OK Gospel Music ina mdhamini?
OK Gospel Music ina mdhamini.
Ina mdhamini.
Maana hakuna kitu ambacho kimekosa udhamini.
Yeah.
Mziki bila mdhamini hauwezi ukawa mziki.
Hawezi ukaendeka. Yeah, nashukuru sana kwa hilo. Na pia labda katika uimbaji wenu mnahitaji waimbaji wengine au hawa mlionao wametosheleza?
Yani hapa kuna waimbaji na kuna madensa.
Hapa kuna waimbaji na kuna madensi, na maana mmejigawa. Waimbaji sehemu yao na madensa sehemu yao.
Yaani kifupi hatujajigawa. Yani hapa sote tu ni waimbaji.
Mote muko kwa pamoja ni waimbaji.
Sote tunaimba kabisa na tuna fly tu vizuri. Kwa haina shida tu.
Aha. Na mnaweza mkahitaji waimbaji wengine ambao mnaweza kujiunga nao au?
Waimbaji wengine tutawahitaji, maana
Na labda sheria zenu ni zipi kwa yule anayetaka kujiunga nanyi kwa pamoja?
hamna sheria kwenye kitu cha Mungu. Sheria ndo zile zile ambazo tumezitekeleza tu kwenye mwanzo pale.
Hamna sheria. Kwa hiyo yeyote atakayeguswa kwamba mimi nimeipenda sana ile OK Gospel Music nataka nijiunge nao kwa pamoja, anaweza akaja mkahudhuria kwa pamoja.
Okay, haina shida. Okay.
Yeah. Na labda palipo na kitu au palipo na kundi lazima kuwepo na changamoto na lazima pawepo na faida zake. Labda ni changamoto zipi ambazo mnazozipata katika mziki wenu?
Okay, poa. Changamoto najua ni nyingi na kwenye media siwezi nikataja changamoto zangu wala Unajua mambo kama changamoto wenzangu nazipambania mwenyewe.
Yeah.
Kwa sababu changamoto ni nyingi kabisa kwenye muziki wa gospel hapa kambini, kwa vitu kama hivyo.
Ndiyo. Yeah, na faida zipi mnazozipata?
Faida ni nyingi.
Faida ni nyingi. Labda ungezitaja kwa sababu hata mtazamaji wa kwetu ange kuyasikia nani kusikia hizo faida, na yeye pia anaweza akaguswa na kuja kujiunga mara moja nanyi.
Yaani faida kubwa Faida kubwa ya muziki wa gospel ambao tunaofanya sisi ni kuwaleta watu kwa Yesu.
Ni kuwaleta watu kwa Yesu.
Ndio faida kubwa, na hakuna faida nyingine ambayo inazidi hiyo.
Asante, amen, amen. Yeah. Poa, nikwende kuwashukuru. Na pia kiongozi wa kundi hili ni nani?
Mimi ndio kiongozi, ila wengine waimbaji wapo ambao sasa lakini bado hawajaingia kwenye mkao kama vile wa kukaa kwenye kuanzia kazi.
Wewe ndio kiongozi. Yeah.
Yani
Na toka mlivyoanza uimbaji wenu ulianza na waimbaji wangapi na sasa hivi upo na waimbaji wangapi?
nilianzaga mwenyewe muziki.
Ulianzaga mwenyewe kibinafsi, alafu ukapata wengine ambao mtashirikiana nao.
Nikaanza kuwaita wengine waje kwa Yesu ili tukafanye kazi ya nini?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Yeah, na sasa mpo wangapi?
Yaani sasa hivi tupo wane.
Mpo wane kabisa. Haya, asante. Nafikiri kipindi cha kwetu kimekwenda kufika tamata ya kwake. Lazima labda tu niwashukuru ambao waliwahi kuitika mwito wa kuanza kipindi kwa pamoja na kumaliza kwa pamoja.